Mafuriko ya maji ambayo ikijaa pale hamna mtu kuwezekana kupelekwa, mpaka wapelekwa wamama kwa tela. Yaani unaona kama mama anapakiwa mjamzito kwenye tela apelekwe kupitishwa kwenye Ngusero. Nafikiri mmeona wenyewe barabara jinsi ilivyo. Kuna mama anapelekwa na tela mpaka zahanati ambayo iliyoko Nduruma au mjini. Kwa upande huu ni korongo, maji ikijaa ina maana kwamba sisi kama Kigongoni tumekaa kwenye kiziwa. Kweli wamama wanateseka sana, na sio wamama wenyewe, hata sisi wenyewe. Mtu akiugua hapa, yani kuwaishwa na tela, hatuna usafiri aina yoyote, labda kwa wakati huu. Lakini barabara yenyewe nimeona jinsi ilivyo. Hata sasa hivi mjamzito akitokea, sana sana wengi anapigwa operation. Kama jana kuna binti wa kwetu ambaye aliyojifunga, barabara iliyopitishwa ni, alafu mtu anapelekwa na pikipiki na mjamzito ambaye anasikia uchungu, na ndio anapitishwa kwenye barabara. Kufika pale unakuta mama amechoka, watoto nayo ndio hivyo, kisha mtu anaanza kupigwa operation, hana usafiri, hamna usafiri ambayo yote ambayo inaitegemea. Kwa hiyo tunapitia kwenye changamoto mkubwa sana.
Sasa tumepokea ajira mpya mkuu, tutawaleta. Tumewatacha kwenye vituo vingine ili wasiendelee kupokea mshahara wa serikali bure. Kisha kamilika tutaleta watumishi hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Wangapi mliopanga kwa leo?
Wako watumishi watatu, afisa tabibu mmoja, nesi mmoja na mhudumu wa afya mmoja.
Wote ni ajira mpya.
Ndio.
Kwa ajira mpya wanakuja kuanzisha zahanati mpya. Ndio mfumo unavyotaka hivi.
Hawa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni ajira ile ya mwaka uliopita, wako kituo cha afya Mbuyuni.
Ndio nakwambia, si ndio ajira mpya hiyo?
Ndio. Ndio, ni ajira mpya ndio.
Sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haiwezekani ndugu zangu, mkurugenzi, mradi wa mwaka 2011 mpaka leo wananchi wanaona jengo la zahanati wameweka nguvu zao milioni 23 hapa. Halmashauri imeshaleta milioni 60 na umesema unaleta milioni 23.
60.
Tukaendelea kusema kwamba tuko kwenye michakato, tuko yani hatutendi haki. Hatutendi haki. Kwa sababu kwanza hata value for money inapotea. Sasa tunakubaliana mkurugenzi, tarehe 1 Novemba hii kituo tunakuja kukifungua hii zahanati tarehe 1 Novemba. Choo iwe imekamilika na tiles na kila kitu na mmemaliza finishing. Kwa sababu gani? Unaona kama nyuma huku hata ceiling haijaisha. Kwa hiyo itakuwa nyumba ya popo hii. Baada ya mwaka mmoja itabidi ceiling board yote itolewe. Kwa hiyo ije kumaliziwa ceiling yote, ifungwe hiyo ceiling. Umeelewa? Finishing ya madirisha ifanyike, finishing ya milango ifanyike, ndani pafanyike, furniture ziwekwe. Tarehe 1 Novemba tunakuja kufungua zahanati. Sawa mwenyekiti?
Sawa.
2011 mpaka leo miaka mingapi? 12, 13, 12. Miaka 12. Yaani maana yake tunapoteza fedha tu ya umma. Na ni zahanati. Haiwezekani tukashindwa. Kwa afisa mipango, yaani wiki hii toa hela mmalize. Tunakuja kufungua hii zahanati tarehe 1 Novemba. Sawa jamani? Watu wapate huduma. Sasa tutafika mahali tunakarabati jengo ambalo halijatumika na fedha imeshaingia. Sawa mkuu wa wilaya? Kwa hiyo hamieni huku kuanzia wiki ijayo. Mwenyekiti wa halmashauri umenisikia nafikiri.